Hujambo mtazamaji wa Mwakirunge TV, mimi naitwa Joel Mlala na kuletea uchambuzi wa magazeti. Mkononi mwangu niko na gazeti la Sauti ya Mwakirunge, Mwamko Mpya. Tunaona katika ukurasa wa kwanza inasema kwamba milioni 380 ya zama jaani Mwakirunge. Katika picha hii tunaona vizuri kwamba magari yamemwaga takataka barabarani na tunaona pia watu wanachokora na gari zinapata shida katika kupita. Tuelekee ukurasa wa pili wa uchambuzi wa gazeti hili ambapo kichwa cha kwanza kabisa kinasema Mombasa Cement yatunuku shule ya Baraka na Marimani. Unapofuatilizia hiyo story, hiyo hadithi utapata kwamba ni kampuni hii imeweza kuleta barakoa kwa ajili ya wanafunzi ili kuwakinga na virusi vya korona, na hii ni kwa sababu ya kupitia kwa kijana maarufu anaitwa Kalusha. Katika gazeti ya picha ya pili tunaona, katika gazeti ukurasa wa pili tunaona pia picha ya wanafunzi wa Marimani na pia kuna wanafunzi wa Baraka wakiwa wamevalia barakoa hizi. Kisha sehemu ya pili ya ukurasa wa pili inaeleza hadithi ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa kwanza ambapo milioni 380 za zama jaani Mwakirunge. Hii ni report ambayo imetengenezwa naye Beluvuno, na pia katika ukurasa wa pili tunaona kuna picha ya vitu vya takataka kutoka hospitali ambazo ni hatari kwa ajili ya afya ya wakazi. Na ripoti hii inasema kwamba kuna pesa, kitita kikubwa sana cha pesa ambacho kimezama pale. Wakazi wanalalamika ni namna gani kwamba pesa hizi zimetengwa kwa ajili ya mradi, lakini hakuna kitu ambacho kinaonekana. Katika ukurasa wa tatu tunaona kwamba japo wengi wanalalamika na jaa la Mwakirunge, wapo wengine wanalisifu. Ala, kumbe jaa lina faida. Tunapata hadithi ya mama mmoja ambaye anasifu jaa kwa sababu ameweza kupata kazi karibu, badala ya kwamba alikuwa anachukua mnazi sehemu za Tsalu akipeleka Bamburi kwa kutumia mguu. Huyu mama alikuwa anachoka kwa sababu, kwa hivyo anasema mimi nafurahia jaa kwa sababu linanisaidia katika kazi za kila siku. Sehemu nyingine katika ukurasa wa tatu, wakazi wa Mwakirunge eneo bunge la Kisauni wang'ang'ania mlo uliopitwa na wakati. Kisha katika ukurasa huu tunaona spaghetti ambazo zimemwagwa na wakazi wanajinufaisha kwa kuchukua na kupika mlo huo. Ripoti hii imetayarishwa na mwandishi wetu Anthony Pande, na ile ya mama ambaye anasifu jaa imetayarishwa naye mwandishi wetu Fiona Mrenje. Katika sehemu ya mwisho wa ukurasa wa tatu tunaona Fredadi Fredrick wa Sauti ya Mwakirunge akijaribu kututia moyo kuhusu rafiki aliye wa dhati. Katika ukurasa wa mwisho tunapata kwamba ni shule ya msingi ya Mwanguja onyesha mwamko mpya wa maendeleo. Na hapa mwandishi wetu Maxwell Ndeje anatueleza jinsi wanafunzi wa zamani wa shule Mwanguja wamerudi pamoja ili kurudisha shukrani kwa ajili ya shule hii. Hii ripoti imetayarishwa na Maxwell Ndeje, na napenda kutoa shukrani zangu kwa editor wa gazeti hili ambaye ni Daniel Mangi kwa kazi safi. Mimi ni Joel Mlala, kwaheri kwa sasa.